Yeah, unajua baada ya hiko ambacho nimekisikia kwa nahodha wa makombe, El Capitano, captain wa makombe Bakari Nondo Mwamnyeto, nimepata tu maana kwamba vipaumbele vya binadamu, si ndio,
Yes.
Yes.
haviko static. Vipaumbele vya binadamu ni dynamic, si ndio?
Dynamic, yeah.
Yaani vinabadilika kulingana na mazingira, si ndio? Yaani ukipata hiki huwa unataka kitu kingine. Wewe sasa hivi ulikuwa bana, siku nikipata kipando changu, yaani siku nikipata kipando changu mimi nitakuwa comfortable na maisha nitakuwa nimeyapatia, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa hivi umeshapata kipando,
Anataka helicopter.
Na.
Naambiwa mpo umehamisha idea kutoka humu sasa mpaka humu. Helicopter.
anaona hivi no, inawezekana asiende hivi, lakini kwenye kile kile kipando alichonacho akataka kipando cha juu zaidi.
Kwa kweli malengo yanaongezeka. Ukatamani kikubwa zaidi ya kile ambacho unakitamani.
Yaani sasa anaanza kutafuta aina kwamba hii pata range fulani hivi,
Ningepata renji fulani hivi, ningepata kanini fulani hivi.
yaani ndo nafsi yangu itatosheka, sio? Umeelewa? Kwa hiyo binadamu ndo yuko hivyo. Sasa kwa nini nimezungumza hivyo? Ni kwa sababu mara nyingi tunasema mchezaji huwa anahitaji vitu vitatu vikubwa au vinne, kama vitatu hivi, si ndio?
Yeah.
Mchezaji kwanza anahitaji pesa, si ndio? Karia hii anayoitumikia tunasema ni karia ambayo iko na muda mfupi sana, ya ukicheza miaka 10, 8 mpaka 15 hapo, si ndio?
8 mpaka 15.
Kwa hiyo akusanye pesa nyingi kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hata akistaafu bado huku kwenye jamii umri wake ataonekana ni balobalo tu.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu akusanye mzigo mapema.
Mapema.
Kwa hiyo anahitaji pesa, iko ni cha kwanza. Lakini mchezaji anahitaji kushinda mataji, kwamba pamoja na pesa, lakini nikisha kuwa nimestaafu, niko sebuleni pale na watoto wangu, nikifungua kabati lile kuna medals tofauti tofauti, watoto wanaweza kuelewa kwamba baba alikuwa ni mcheza mpira, na vitu ambavyo vinaonyesha ni hizi medali ambazo amezipata.
Amezipata.
Kwa hiyo wachezaji pia wanataka kushinda mataji, si ndio? Sasa ukienda kwenye kwa mfano kauli ambayo alizungumza Feisal jana, si ndio, na tafsiri ya watu ni kwamba Feisal kilichomtoa Young Africans sio makombe, kwa sababu Yanga uwezekano wa kushinda makombe upo.
Upo tu.
Kilichomuondoa ni mzigo, kwamba alikuwa anapata mzigo mkubwa. Azam wakamuofa hiyo fursa ya kupata mzigo mkubwa.
Yeah.
Baada ya ile kauli ya jana kwamba
Sasa hapo Azam wakamuofa mzigo mkubwa, ninaingia neno zaidi.
mzigo mkubwa zaidi,
Ndio maana akaacha ule akaufuata ule mkubwa zaidi.
akaenda Azam.
Ndio.
Sasa baada ya ile kauli jana kwamba kusema bana, mimi sina shida na Yanga, naweza nikarejea na kucheza, sina shida. Tafsiri ya watu ikawa Feisal anataka kurudi Yanga. Nafikiri pia umeona hata alichokiandika Ally Kamwe
Yes.
kwenye social media ya kwake ya Instagram, anasema wao wamemsamehe Feisal na wako tayari
Kwenye akaunti yake. Kumpokea.
kumpokea kijana wao. Umeelewa?
Ndio.
Sasa kilichotafsiriwa kwa Feisal ni kwamba yuko tayari kurejea Yanga na pesa kule anapata, lakini kwake pesa ambayo mwanzo alikuwa haipati, sasa hivi anaipata, anaona kama haitoshi. Yaani sio kila kitu ambacho anakihitaji kwenye maisha yake kama mchezaji. Kwa hiyo anatamani kurudi Yanga ili akapate mataji.
Yeah.
Let's go back kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo. Kwa sababu ukija kwenye mataji Bakari Nondo Mwamnyeto ameanyanyua sana.
Makwapa yeye kama nahodha yanachoka kwa kubeba mataji.
Makwapa yamenyanyuka kweli kweli kama nahodha kabisa. Na hiki ambacho amekizungumza pia hapa Wilson anathibitisha ya kwamba Simba walimfuata meneja wake. Of course walikuwa wanafanya mazungumzo na meneja wake, na anasema ya kwamba yeye kama mchezaji ukiachana na hilo la mataji, lakini swala pia la fedha kwake ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo yupo tayari kwa ajili ya mambo kama yatakwenda vizuri popote pale kambi, yeye ana uwezo wa kwenda kuichezea.
Anasema anasema yeye ni mchezaji.
Yes.
Timu yoyote ambayo itamuofa mzigo mkubwa kuliko ule ambao anaupata Young Africans, yeye ataondoka. Ingawa Yanga wanamuofa fursa ya mataji, lakini anaweka wazi, timu yote ikiniofa mzigo mkubwa kuliko unaopata hapa, Mimi nachomoka.
Hapa inanipa tofauti mpwa ya kwamba kuna nyakati ambazo mataji kwa hawa wachezaji kuna kipindi kinafika si chochote si lolote, na hasa kwa wachezaji wa Kitanzania ya kwamba fedha pengine ni priority ya kwanza kuliko mataji na kile ambacho wanakifanya katika vilabu.
Naam. Yes, upo sahihi. Lililosemwa kuhusiana na pesa ni sabuni ya roho iko sahihi kwa mwanadamu yoyote mwenye utashi mzuri. Vikombe, trophy. Trophy inaweza kutani kuwa fedha nyakati zijazo kama utatoa tuzo yako kuipeleka kwenye charity, kwenye nini, watu wakainadi ikanunuliwa kwa mnada alafu ikageuka kuwa fedha. Lakini tunapozungumza fedha kwenye mpira tunazungumza pato la moja kwa moja kwenye mshahara wako, transfer fee na bonus ambazo unaweza kuzipata ukiwa player. Kwa hiyo concentration ya kwanza ya mwanadamu yoyote hasa mcheza mpira ni kupata kile ambacho anakitaka hasa kwa maana ya fedha. Wapo wachezaji ambao wanatoka family nzuri nzuri. Imetokea kina Alessandro Del Piero, kina Ricardo Leite Kaká, wanatoka kwenye family za mabilionea, si ndivyo?
Yeah.
Anaweza kuja kwenye mpira akasema mimi kiu yangu ni trophy kwa sababu mimi nyumbani niko well off.
Mzigo upo.
Yes, upo mzigo, na huu mzigo tunaouangalia hatuangalii kwenye kizazi chetu hichi, tunaangalia kwenye kizazi cha tatu cha nne cha familia, kitaukuta na kita survive.
Yeah.
Kwa hiyo tunapo ndo tunapotofautiana. Lakini sasa tukienda tukaangalia group la wale wanaotoka familia nzuri alafu wakawa na vipaji vya soka, unaweza ukakuta sasa ni 1 ya 100. Kwa hiyo katika watu 100 anatokea mmoja. Kwa hiyo huyu akija na dhana kwamba mimi natafuta profile, natafuta kuenjoy kwenye football, sitafuti maisha kwa kupitia football, anaweza kawa mmoja, lakini kwa asilimia kubwa waliocheza na wanaocheza target yao iko hapo. Na hata mimi mpwao wakati nacheza nilikuwa na target yangu ya kwanza iwe chanzo cha kipato changu, niondoke kwenye family niende kwenye maisha yangu binafsi, nianze kutengeneza familia, asset zangu na nini kwa kupitia mpira. Kwa hiyo hii iko wazi dunia nzima. Ndio maana sometimes kuna mtu anasema kwamba nacheza hapa anapata vikombe lakini sipati fedha, natakiwa kuondoka. Makelele aliondoka Real Madrid, Claude Makelele alikuwa wameachieve ubingwa tena back to back na mafanikio mengi tu, lakini mwisho wa siku akasema hapana, fedha inayolipwa ni ndogo,
Cloud. Yeah.
Ni ndogo.
niende kufuata fedha kwingineko. Akaacha makombe kwenye klabu kubwa ya dunia kama ile.
Yeah.
Kwa hiyo trophy ni sehemu ndogo ya kukazia swaumu, lakini katika hali ya kibinadamu, kwenye nafsi ya binadamu, fedha ni kila kitu.
Tunachokiona pia mpo ukitolea mfano huo wa Makelele, pia tumeshuhudia sasa hivi wimbi la wachezaji wengi wakitoka Ulaya wakielekea zao Saudia. Kubwa zaidi kwenda kufuata mtonyo.
Fuba.
Pesa, wametoka kina Sadio Mane ambao tulikuwa tunasema bado akina Sadio tunawahitaji kule kwenye EPL, wameenda zao Saudia.
Bado yes.
Yaani unapata picha ya kwamba pesa kuna nyakati bana inakuwa ni mtihani.
Jana tulimzungumza, sorry kidogo, jana tulimzungumza Oscar, Brazil yule aliondoka na miaka 26 na nguvu zake.
Yeah, yeah.
Yuko kwenye fomu yake ya hatari, anaondoka kwenda China. China kule Oscar alikuwa ni mtu wa pili kulipwa vizuri nyuma nafikiri ya Tevez, ambao alikuwa anachukua pound 615,000 kwa wiki, ambao ile ukizidisha ilikuwa ni zaidi ya bilioni 1 katika wiki anayoipata.
Yeah.
Lakini bwana mdogo huyu aliacha akiwa kwenye form kucheza Uingereza Chelsea, akaenda kufuata mzigo kule.
Yeah.
Jana tumemjadili hapo kwenye profile, anazungumza kurudi tena
Na bado umri unadai.
sasa ana 33 lakini anarudi kucheza angalau yuko well off, yani ana uchumi mzuri.
Yeah. Yes.
Na watu walimtishia wakati anakwenda China kwamba oh, sasa wewe kuitwa national team itakuwaje?
Baba Jeni,
Unajua utakuwa uitwa. Kaambia nyie niacheni makelele yenu.
niacheni.
Nyie mimi ambako natoka nyie hamkujui.
Yes.
Yaani mimi nyuma nina kijiji.
Hamkujui sabuni ya roho hiyo.
Si umeelewa? Na mimi kwenye familia ndo mtu ambaye nimetoka.
Sasa hizo habari zenu za national team, hebu acheni nikachukue mzigo China.
Baki nazo wenyewe. Yaani national team nyie baki nao nyie.
Wilson, hebu tutazame kiuhalisia hapa. Tunamuona kama hili deal pengine litakwenda kukamilika kwa mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanywa na meneja wake na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona Bakari Nondo Mwamnyeto akienda kuofa kitu ndani ya Simba kwa hizi kauli ambazo anazizungumza.
Kama kitokea kiama.
Yaani kwa mfano ikitokea kiama, yani tunamuona ndani ya Simba akienda kuleta in future, let's say atakwenda
In future in Make aliongeza mkataba juzi hapa, eh? Ilikuwa ni miaka miwili, sio? Alifanya extension.
Na hata kwenye extension kutakuwa kuna kipengele cha kuuzwa ambacho anaweza kunufaika nacho kama anataka yes kufanya nani.
Exit. Yes.
Kwa hiyo hii inawezekana.
Inawezekana. Ni jambo ambalo linawezekana. Of course kama Mwamnyeto akifanikiwa kwenda Simba, mimi namuona ana slot in na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kabisa kabisa naona kwa sababu ni nahodha, si ndio? Ni kiongozi, Anaongoza Young Africans, lakini hata akivaa jezi ya national team ziko nyakati ambazo tunampa anavaa kitambaa cha unahodha, so ni kiongozi kwa material yake, lakini pia uzoefu wake wa kushinda, ameshinda mataji mfululizo hapa yeye akiwa ni captain. Unaangalia ma center back sasa hivi wa Simba ambao wanaanza Che Malone pamoja na
Hamza.
Abdulrazak
Abdulrazak Hamza, hakuna mtu ambaye
Raza.
sometimes Shamua Karabwa.
sasa hivi ndio pairing hiyo
Kalabwa kama
Inga, okay, sawa.
ya Che Malone na Hamza, yes, ndo ambayo Mwalimu Fadlu anakwenda nayo.
Pamoja na Abdulrazak Hamza.
Ukimwangalia Che Malone humuoni kama anamzidi Mwamnyeto, si ndio?
Okay.
Ukimwangalia Hamza humuoni kama anamzidi Mwamnyeto, si ndio? Kwa hiyo unaona kama akienda basi, kwangu mimi ninavyoona anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Fadlu.
Ingawa kwa commitment, mimi najaribu kutazama ile upande wa pili wa namna gani ambavyo mchezaji akienda pale atakwenda kupambana. Yaani Wilson leo hii unakwenda kumsajili mchezaji ambaye ameshabeba kila kitu. Yaani amebeba mataji, amefikisha timu yake fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani anapokwenda katika timu kama Simba ambayo sasa hivi tukizungumza hapa sote ni timu ambayo inajitafuta kuweza kurejea kwenye ubora wake. Tunamuona Bakari Nondo Mwamnyeto akienda Simba kwenda kucheza kwa makali yale, kwa sababu tayari anaenda kwenye timu ambayo yeye anaamini kwake alikotoka alibeba kila kitu. Wilson.
Yes, alikotoka alibeba kila kitu, lakini anakoenda kuna challenge mpya, si ndio?
Okay.
Kwake kuna changamoto mpya. Yaani Simba wanayo sababu ya kushinda. Sasa hivi ambacho kiko Simba ni kwamba kila mtu ni kutaka kuirejesha Simba kwenye ukubwa ambao tumezoea, sawa, kuirejesha Simba kwenye kushinda mataji.
Ulikuwa nao. Yes.
Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye ameshinda mfululizo, kwa sababu unajua changamoto huwa inakuwa uko sehemu moja umeshinda mfululizo, katika akili ya kibinadamu una relax kwamba bwana, hapa mimi sasa natakiwa nishinde tena ili iweje, yaani nishashinda vitu vingi, si ndio?
Nimeshabeba.
Ndo kama kitu ambacho tulikuwa tunazungumza kwa Chama Clatous. Chama amehudumu kwenye kipindi cha muda mrefu ambacho Simba kilikuwa ni cha mafanikio kwa upande wake, si ndio?
Yeah.
Ikafika hatua mazingira ameyazoea, amerelax, umeelewa? Kwa hiyo tukasema ameshindwa hapa Simba, lakini Young Africans wanamuofa challenge mpya, si ndio? Ya kutaka kushinda vitu vingine akiwa na timu nyingine. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa apply kwa Bakari.
Okay.
Simba wanampa challenge mpya, kwanza ya kuirudisha timu kwenye kushinda mataji, lakini bado Simba wana aspirations zingine au wana mategemeo na vipaumbele vingine kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio? Sasa hivi wanazungumza kuhusiana na issue ya kufika fainali ya kombe la shirikisho, si ndio? Lakini wana Champions League ambako kuna mkwamo wa muda mrefu pale kwenye robo fainali. Hiyo ni changamoto ambayo anaweza kuipata kwenye kikosi cha Simba.
Kabisa. Na hapo sasa inakuja nje na ndani mpwa. Unajua tukizungumzia Man United, mpwa wangu hapa tutakumbuka wakati wanawasajili akina Varane wanaenda kule, wakati nyinyi matumaini yenu kama timu ya kwamba wachezaji wanakuja experience kubwa, wachezaji ambao walikotoka wamebeba mataji makubwa, wakija hapa watakuja kutusaidia. Kumbe wenzao pia maini zao ya kwamba tunaenda kutandika daruga, tunakwenda kumalizia karia yetu.
malizie.
Ndicho hicho ambacho najaribu kukikompea hapa na Bakari Nondo, kwamba pengine wana Simba kama ikija kutokea wataamini Bakari experience kubwa anakuja hapa kutusaidia, kumbe yeye amekwenda pale akili ipo kwenye fedha.
Ya, siwezi kupinga kuwa kilikuwa kwenye fedha, lakini ni ushujaa wa timu kwenye kuipambania na yenyewe ikapata kitu kutokana na karia yako. Nakumbuka tuliwahi kuwa na mjadala tena, bahati nzuri kwa mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, miaka 4 5 nyuma akiwa Coastal Union amewaka, Azam walikuwa na mhitaji, Simba walikuwa na mhitaji na Yanga alikuwa na mhitaji. Katika shughuli zetu za wanahabari, mimi kuna pahala niliulizwa, nadhani Mwamnyeto kwako wewe ni sahihi eneo gani? Mimi nilisimama naye, niliwachambua Simba by the time center back wao kina Wawa na wenzake, nikawachambua Azam walikuwa na ule center back Mgana ule Yakubu Mohamed, yes, akina Samo wale, nani ule Dani Amo, kwamba wana package ya walinzi ambao wako bora kwenye center back ambao ingeweza kumpa challenge Mwamnyeto.
Yeah. Ndani ya Mo, yeah.
Kwa hiyo njia sahihi kwake Ilikuwa Young Africans miaka 4 nyuma, ndio isema akiwa anatoka Coastal Union, yeye na Ame. Hii inakwenda kuthibitisha ile dhana niliyokuwa nayo mimi kwamba hapa ndio pake. Amefanikiwa kwenye in terms of trophy, amefanikiwa kupata fedha kwa sababu hata uhamisho wake wa mwaka ule kutoka Coastal ulikuwa unavuta ni kuvute, na sisi tuliwahi kumuuliza mzee, alikuwa mzee Mguto, akasema nataka huyu bwana, maana alikuwa anataka transfer fee milioni 200, akasema ninataka Bakari Mwamnyeto awe somo la thamani za wachezaji wa ndani. Kwa hiyo mgogoro ukaanzia pale, baadaye Young Africans wakawini, na walivyokuja kumwini kulikuwa na vigezo vingi ambavyo walikwenda kuwin.
Yaani kwenye dabi ya Kariakoo ya kumgombania Yanga wakashinda.
Yes. Wakashinda na amekuja ameshinda trophies nyingi mpaka wakati uliopo. Sasa basi nikijibu la kuhusiana na yeye kucheza kokote, bila kujalisha kwamba ameshafanikiwa na huko, kama atakwenda Simba atatakiwa kuandika legacy yake mpya akiwa na Simba. Yaani ni lazima ufikie ukurasa wa Yanga, usiende na record kwamba mimi nina vikombe, mimi ni mshindani. Hapana, kaoneshe vikombe ukiwa upande huko, hata atalazimika kupambana na kitu ambacho kinawezekana.
Okay.
Yes, lakini nyuma yake sasa hivi anasimamiwa na yule mastermind Carlos mastermind ambao wako naye kwenye foundation.
No, yeye amemtaja Kansa Musa.
Yeah. Okay. All Union Kasa Musa.
Yes, yeah. Kasa Musa.
Yes, center back wa Coastal Union yule.
Yeah.
Sawa, lazima tu acknowledge hivyo. Lakini behind tuna story ambayo wengine tunaifahamu. Na mchezaji mpira yote anaye.